Katika hema hii, katika nyumba hii, ya kwamba mtu ajipe moyo mkuu, hata kama sio mgonjwa, hana ugonjwa wa kupooza, lakini ni kwamba jipe moyo mkuu, amesamehewa dhambi zake. Piga Yesu makofi. Mtu akikwambia jipe moyo, inamaanisha usikate tamaa. Mtu akikwambia jipe moyo, inamaanisha usikate tamaa. Hiyo ni jambo la kuandika chini, mwanafunzi ama uliye hapa. Haleluya. Inamaanisha usikate tamaa, na pia inaweza kumaanisha usiendelee kuona yaliyokupata au yatakayokupata. Ninaomba ya kwamba katikati yetu, yani hili neno limekuja ni kwa ajili yako, linakuambia jipe moyo mkuu, yani usikate tamaa, yani usiangalie yanayokupata, usiendelee kuangalia yanayokupata, lakini ujipe moyo, ujikase, usimame tu, tulie, ungoje, kwa sababu anayezungumza na wewe anakuambia ujipe moyo ni Yesu awezaye mambo yote. Na anaposema jipe moyo, anamaanisha kuna kitu kitatendeka katika maisha yako. Hasemi tu jipe moyo hivi hivi, lakini anasema umesamehewa dhambi zako. Na yule aliyesamehewa dhambi, yawezekana jambo limpate kwa sababu yuko katika network ya Mungu, na mahali ambapo network ya Mungu Bwana yupo anafanya kazi, jambo linaweza fanyika lisilo la kawaida. Amen. Jipe moyo pia yaweza kumaanisha endelea hadi mwisho wa utimilifu wa maono yako. Endelea hadi mwisho ya utimilifu wa maono yako. Napenda nikuambie ya kwamba una maono, ndio uliweka maono. Kuna wengi wameweka maono, lakini ikafika mahali wakakwasika, ikafika mahali wakakata tamaa, ikafika mahali wakaona ni kama wameshindwa. Lakini hili neno jipe moyo mkuu, nimekuja nikuambie endelea hadi utimilifu wa maono yako. Endelea mpaka utimise uliyoyakusudia. Endelea mpaka utimise uliyoyapangia. Endelea mpaka utimise yale ambayo yako mbele, maana umeyapangilia ama umeyaweka ili yaweze kutimia na raha yako itimie katika Kristo Yesu. Amen. Namba ya 4 ambayo yaweza kueleza hilo neno jipe moyo inasema hivi: usikatishe ndoto yako, maana yawezekana nyota yako inang'aa zaidi hapo mbele, inaweza kung'aa zaidi usoni hapo mbele, yani siku za usoni. Kwa hivyo endelea, usikatishe ndoto yako, usikatishe ndoto yako mama, kijana, binti na hata mtoto, usikatishe ndoto yako, kwa sababu hapo mbele haujui yatakayotokea hapo mbele kwa miaka inayokuja, haujui yatakayokupata hapo mbele, kuna jambo litakutendekea. Kwa hivyo endelea ili ukatimise maono yako. Endelea, usikatishe tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usikatishe tamaa. Jambo ambalo naenda kumalizia linaloweza kuelezea jambo hilo ama neno hilo jipe moyo, yaweza kumaanisha ni jambo au neno la kukupatia matumaini ya kuendelea. Pia yaweza kumaanisha usiogope. Jipe moyo yaweza kumaanisha usiogope. Ni jambo la kukupatia matumaini ya kuendelea.
Unaweza kuwa umechoka katika shughuli unaifanya, umechoka, unaona kama ukate tamaa, unaona kama ni kama yani umeisha, lakini neno hili linasema jipe moyo, ni kwamba endelea, yani endelea, usiweze kusimamisha hili ambalo unalipangia kulitenda. Endelea, yani linakupa matumaini ya kuendelea hadi ukamaliza na hata kutimiza yale ambayo umeyapangia. Haleluya. Na pia inaweza kumaanisha usiogope. Mtu akikwambia jipe moyo, jipe moyo mtumishi, tutashinda. Jipe moyo mtumishi, tutafika. Jipe moyo, tutakamilisha miradi hii, tutakamilisha mipango hii. Inamaanisha pia usiogope. Ninatangaza hapa nikisema usiogope. Yawezekana umekatisha tamaa, ama umechoka na neno, ama unaona ni kama hapa ufikie kikomo, lakini jipe moyo, endelea, usiogope. Yanakuja mazuri mbele yako, maana ukishinda hayo utakuwa na raha hata ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Turejelee fungu letu lile ambalo tumelisoma. Biblia imesema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nafikiri sasa umeelewa hilo neno jipe moyo alimaanisha nini. Bwana asifiwe. Umesamehewa dhambi zako. Kumbuka huyu mwenye kupooza, huyu ni mtu alikuwa anaona mwili wake vile umepooza, anaona mbele yake ni kama hana maisha, haoni kama ataishi tena, anaona mwili wake vile ulivyo umepooza, na hata hivyo ameshindwa, hawezi kujipeleka mwenyewe, hawezi kujitembeza mwenyewe, yani hata anabebwa, anatembezwa, anapelekwa, anaona ni kama yani hana future. Sikiliza vizuri. Lakini Yesu anamwambia jipe moyo mkuu, kumaanisha kuna matumaini ya kuona kesho, kuna matumaini ya kupona tena. Yani hata kama alikuwa hawezi kutembea, hawezi kujiendesha, amebebwa katika malazi yake, yani yeye anaona between him and tomorrow, haoni kesho vile atakavyoifikia, maana hawezi kutembea, haoni maisha yale ambayo vile atakavyoyapata hapo kesho. Lakini Yesu anamwambia jipe moyo mkuu, yani inamaanisha kuna kesho yako. Ninatangaza mimbali nikisema, unawezekana umekaa hapo, kuna jambo naona umefika mwisho, kuna jambo naona hakuna kuendelea tena, yani ni kama umekata tamaa, yani ni kama umeisha. Lakini nakutangazia habari njema hii, Yesu anakuambia mchana wa leo ya kwamba yawezekana kesho yako iko, kesho yako inaweza kung'ara kuliko leo, kesho yako inaweza kusonga kuliko leo, kesho yako inaweza kuinuka kuliko leo. Inawezekana leo uko chini, lakini kesho utakuwa juu. Leo uko nyuma, lakini kesho utakuwa mbele. Leo wamekuweka kando, lakini kesho watakuweka mbele. Maana Yesu anasema jipe moyo mkuu mwanangu, kwa sababu kesho iko. Taha Yesu chinkobe. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaona wana kesho? Unawezekana leo unagonjeka, unaona hata huwezi kujitembeza, huwezi kujipeleka mahali, lakini kesho inakuja, utapelekwa na watu. Kuna wale watakupeleka.
Yawezekana leo hata hawakusalimii, lakini kesho inayokuja utapigiwa saluti. Yawezekana leo hauna heshima, lakini kesho inayokuja heshima yako inainuka, heshima inapanda juu, utaitwa mheshimiwa. Leo hii wanakuona nyuma, lakini kesho inayokuja utakuwa mbele. Haleluya! Sema amina. Naomba unisaidie kuambia jirani yako ama mliyekaa na yeye ya kwamba kumbe kesho iko. Haleluya. Na hayo ni matumaini, matumaini ya kuona kesho, matumaini ya kuona kesho. Kama kuna neno ninalipenda maishani mwangu ni wakati mtu ananiambia kuna kesho, hata kama leo ninaona iko, lakini mtu ananiambia kuna kesho. Wakati unaambia kuna kesho, na ni kesho ya matumaini, sio kesho kama ya leo, lakini ni kesho ya matumaini. Mupe Yesu makofi kwa ajili ya kesho. Haleluya. Nisikilize vizuri tunapoendelea na ujumbe huu. Ninasema usiendelee kuona usiendelee kuona udhaifu wako. Halo. Usiendelee kuona udhaifu wako, maana walio dhaifu ndio wanatiwa nguvu. Hiyo is a wise saying. Yani ni neno la busara. Halo. Sikiliza point hizi ambazo ninazileta saa hii kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Usiendelee kuona udhaifu wako, maana walio dhaifu ndio wanatiwa nguvu. Ndio wanatiwa nguvu. Yawezekana wewe ni dhaifu saa hii, yani ni mnyonge, hauna mambo ya majuu, yani wewe uko chini, kiwango chako ni cha chini. Napenda nikwambie, walio dhaifu ndio wanatiwa nguvu, walio dhaifu ndio wanatiwa nguvu, walio dhaifu ndio wanatiwa nguvu. Bwana akutie nguvu kwa udhaifu wako, Bwana akutie nguvu kwa unyonge wako, Bwana akutie nguvu kwa kuchoka ambako umechoka. Naomba mchana wa leo Bwana akutie nguvu. Hello. So kuwa dhaifu is not final. Sio final. Kuwa dhaifu is just a process. Yani ni kwamba leo uko dhaifu, lakini kesho utakuwa na nguvu. Leo uko dhaifu, lakini kesho utakuwa na nguvu. Leo uko dhaifu, lakini kesho utakuwa na nguvu. Haleluya. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Yani kuna wale wanaona sisi ni dhaifu, sisi ni wanyonge baba tu, yani anaona hana namna, lakini ujumbe unafika kwako pale unapouona na hata kunisikiliza ya kwamba yawezekana uko dhaifu leo, lakini utatiwa nguvu hapo mbele. Kesho yako sio dhaifu. Pointi nyingine. Halo. Usiendelee kuona ugonjwa ulio nao, maana wagonjwa ndio wanapona. Sijaona mtu ambaye ana afya akienda kwa hospitali. Yani wagonjwa ndio wana kifikiri ugonjwa hutanimaliza, unaona ni kama umeisha, maana wagonjwa ndio wanafanyaje? Ndio wanapona. Haleluya. Usiendelee kuona ugonjwa wako. Wagonjwa ndio wanapona mama, wagonjwa ndio wanapona ndugu yangu, wagonjwa ndio wanapona wazee, wagonjwa ndio wanapona watoto, wagonjwa wapone. Natangaza mchana wa leo, Nikiwa nimesimama katika mlima huu wa maombi, ya kwamba kila aliye mgonjwa apokee uponyaji wake, apokee uponyaji wake. Pona sasa kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu Kristo. Maana wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona leo. Wagonjwa pokeeni uponyaji wenu kwa jina la Yesu. Sema amina. Naomba pia kusema usiendelee kuona ufupi wako, maana hata wafupi walimuona Yesu. Halo. Muntu aragamba iganie kenda akore hata ntana botambe buli bonswe. Yani mimi tu ni hapa, ni mfupi tu, siwezi kuona mbali, ninaona tu hapa karibu. Ninapenda kusema hata wafupi waliweza kumuona Yesu. Haleluya. Hata wafupi waliweza kumuona Yesu. Yawezekana umuone Yesu, maana mikuyu bado inaendelea iko. Wale waliokuwa wafupi walipanda kwa mkuyu wakaweza kumuona Yesu. As long as mikuyu inaendelea kukua, utaona Yesu. Mpe Yesu makofi. Mikuyu inaendelea kukua. Osekaneme kwenge sira wenyu hano mukuyu ndiye no bado mikuyu, as long as mikuyu iko mama, utapanda utaona Yesu. Sijui kama nazungumza na mtu. Haleluya. Yawezekana umuone Yesu, maana mikuyu bado inaendelea kumea, inaendelea kumea. Sio mkuyu aliyopanda Zakayo peke yake. Yani ninasema Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Yawezekana wewe sio mfupi wa kimo, wewe ni mfupi financially, wewe ni mfupi academically, wewe ni mfupi katika hali ile ambayo uko. Yawezekana wewe ni mfupi kwa hali ya mambo kadha wa kadha ya kimaisha yale ambayo yanakukumba, lakini as long as mikuyu inaendelea kumea, utapanda utaona Yesu, utapanda utaona Yesu, utapanda utaona Yesu, utapanda na utaona Yesu. Amen. Amen. Naomba kusema tena, sio lazima upande juu ya mkuyu, maana baadaye unaweza ambiwa shuka. Hello. Si lazima my brother kwamba upande mkuyu ndio uone Yesu, kwa sababu unaweza ambiwa baadaye come down. Hello. Unaweza ambiwa baadaye please come down, kwa sababu ndio Yesu aingie nyumbani mwako lazima you come down. Sijui kama umesoma hiyo historia. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza ambiwa come down ndio Yesu aingie nyumbani mwako. Kuna yule aliyepenya. Naomba nikupe mfano ya kwamba watu walioona Yesu ama waliokutana na Yesu sio tu waliopanda mkuyu, hata kuna yule alipenya kinyuma nyuma, akasema as long as nitaguza pindo la Yesu tu, ugonjwa nilio nao nitapona. Mnamjua yule mama? Yule mama aliyekuwa anatoka damu alisema mimi nitaenda kinyuma nyuma nikamate pindo la Yesu, na yeye akapata kupona. Ninatangaza ya kwamba mambo mengine hayahitaji utoke mbele, Maana mbele wanaweza wakakuzuia. Yaani yule Zakayo alipoona ufupi wake na akaona vile watu wamemzuia, watu walivyokuwa warefu mbele yake, kuna watu wamekutangulia, yaani wamepandisha magorofa mbele yako. Hata ukiambia mtu kwangu ni hapa, hawezi kuona, maana kuna manyumba yamekufunika, yamekuzunguka, mtu hawezi kuona kwako. Lakini napenda nikwambie, sio lazima uweze kupita mbele yao, yawezekana hata upite nyuma yao, maana ukipita mbele kama vile Zakayo aliona kitu kitanisaidia, ni lazima nikimbie mbele yao niweze kutangulia, ili nikifika pale mbele sasa mambo yanaweza kunibadilikia. Alipofika pale mbele akakutana na mkuyu, akapanda juu. Wewe umekimbia uko mbele, kuna wale wamekimbia wako mbele, lakini wengine wamewazuia. Mpendo wangu, nimeleta siri nyingine ya kutangulia ndio uone Yesu. Usipite mbele ya watu, hata nyuma nyuma. Ukipita nyuma nyuma unaweza pia kufanikiwa. Kumbuka yule mama mwanamke alisema, mimi nikitokea tu kwa nyuma, muradi tu nikamate ile pindo, na yeye akapona. Alipona hakupona? Halo, Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata usipopita mbele yao, hata ukipita nyuma, maana mbele wanaweza kukuzuia. Wangejua huyu jamaa Yesu anaenda kukutana na yeye, wangemzuia. Ndio yule mama aliona akasema, hawa watu wakijua ya kwamba mimi nina shida hii ya damu, it was an abomination. Haikuwa hata mtu atokee mbele ya watu ama katikati ya watu, alienda kwa siri. Kuna mambo mengine lazima tuende kwa siri. Kuna mambo mengine sio lazima tuyatangaze. Kuna mambo mengine tutaenda kwa Yesu kwa siri. Tutaenda kwa Yesu kwa siri, maana Yesu ni yeye aonaye kwa siri. Yeye ni Mungu anayechunguza mioyo. Yeye anajua unachowaza leo, anajua unachokipanga leo. Kabla haujaweka kwa mtandao, Yesu yeye alishajua. Anajua huyu anataka nini. Ninamtangaza Mungu ajuae yote, yeye awezaye kujua kile unachokiwaza leo. Ungempa Yesu makofi mazuri kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Ukitokea mbele ya watu wengine watakuondoa, na wengine wataweza hata kukukemea. Haleluya. Pita nyuma yao tena kwa siri, muradi tushike pindo la Yesu na wewe utakuwa mzima. Mpigie Yesu makofi. Kuna watu watakuwa wazima, watakuwa hai, wataendelea, wataona mbele, watakuwa juu, watatoka nyuma, watakuwa mbele, maana wamemuendea Yesu hata kwa siri. Haleluya. Pendo wangu, usiendelee kuona sura yako, maana kuolewa au kuoa sio sura, bali ni tabia. Kuna wale wanaangalia sura, anaona kweli mimi vile niko, hata akienda aweke kioo mbele yake, akijaribu kusimaili ni kama analia, inashitua sana, yani anashangaa, anasema nitaolewa namna gani? Napenda kusema mchana wa leo, usiangalie sura yako, maana kuolewa sio sura, kuolewa ni tabia, kuolewa ni tabia, kuolewa ni tabia, kuolewa ni tabia. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo hakuna kitu utaleta kisingizio. Yesu anaweza kukutendea mambo makubwa. Haleluya. Yaani wewe ukiangalia hata hao watu wa dunia, watu duniani wana maumbile mbalimbali. What is your best may be my worst.
Haleluya. Bwana asifiwe. Maana duniani tuna watu wana maumbile. Kuna warefu, kuna wanene, kuna wafupi, kuna sijui, kuna wapana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendo wangu, usiseme hauna kisingizio ya kusingizia as per why hauwezi kuwa mbele ama hauwezi kuendelea. Ninakuletea ujumbe huwa kusema jipe moyo mkuu na usiangalie hayo mambo mengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiendelee kuona umaskini ulio nao, maana maskini ndio wanakuwa matajiri. Maskini, mtu anasema mimi ni maskini, maskini wa Mungu. Hata nilisikia mwingine anasema maskini wa Mungu. Asifu Mungu, yeye ndiye ako na maskini. Mungu ako na matajiri, mpendo wangu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Yaani maskini ndio wanakuwa matajiri. Wewe ni kuweka tu imani na kusema yes I know though I'm poor today, lakini tomorrow mimi ndiye nitakuwa tajiri mkubwa wa kijiji, hata kama kwangu hawawezi kukutaja. Unajua kuna utajiri, my brother, my sister, naomba nikwambie kama kuna tabu ama shida ama challenge, maskini wako na challenge mingi sana. No wonder hata ndio Biblia inasema maskini hata jirani wa kwake hamujui. Yaani unapata hata kwa kijiji, if you are not well off, unapata kwa kijiji watu wote wamealikwa sherehe. Sijui kama sherehe zinafanywanga hapa za wakubwa wakubwa hivi. Wamefanya sherehe na maugeni, wameralikana. Wameralikana mpaka sasa wewe umebaki hapo katikati. Wewe haujaralikwa mpendo wangu, maana hauna kitu. Sasa wanaona sasa hiyo 20 bob ama 200 yenye unakuanga nayo ama 500 utaenda kuleta aibu kwa ugeni. Lakini napenda nikwambie mchana wa leo, wewe uliye hali kama hiyo, kesho hautakuwa hivyo. Kesho wewe ndio utakuwa tajiri wa kutajwa. Wewe ndio utakuwa tajiri tajika. Kwa sababu with God wanaokuwa matajiri ni maskini. Haleluya. Watakuwa matajiri kwa jina la Yesu. Usiendelee kuona njaa ulio nayo, maana wenye njaa ndio wanalishwa. Halo. Nani wanalishwa? We, katika Biblia nimeisoma, haijanionyesha mahali Yesu alilisha watu walio na shibe. Alilisha watu walio na njaa. Sasa kama uko na njaa saa hii, hilo ni neno la kukupa matumaini ya kwamba ujipe moyo mkuu, maana utalishwa. Kama sio saa hii utalishwa masaa yenye yako mbele, na kama sio masaa ya siku ya leo utalishwa kesho. Piga Yesu makofi mazuri, haleluya. Kwa nini saa hii tu uko na njaa? Ni kwa sababu chakula hakijaiva. Kwa nini ni njaa sasa hivi? Chakula chako hakijaiva. Halo, subiri kiive. Haleluya. Ni kwa sababu hakijaiva, bado kiko jikoni. Kwa hivyo jipe moyo mkuu, usubiri kiive, usubiri kitogote kiko kwa jiko, kinapepetwa, kinaiva vizuri, ili ukule na raha mustarehe. Yani kesho utashiba. Wewe uko na njaa saa hii, kesho utashiba. Sijaona mtu amerambuka throughout the whole of his or her life, eti yeye ni mrambuku throughout. Kuna wale walilambuka leo lakini kesho walishiba. Kuna wale walilambuka jana lakini leo wanashiba. Kuna wale watalambuka leo lakini kesho watashiba. Kwa hivyo jipe moyo mkuu, jipe moyo, maana kiko jikoni kinaiva. Haleluya.
Kama unabarikiwa, inua mkono wako juu tusalimiane hewani. Ninasema jipe moyo, yani jipe moyo. Hilo ndilo neno Bwana anaendelea kulimimina kwako, ya kwamba jipe. Usiendelee kuona waliokutangulia mbele yako. Wengine they give excuses kwamba sasa unajua hata kwetu mimi ndiye mdogo zaidi, watu wametokea hapo mbele yangu ni kama walinyakua baraka zangu zote. Yaani watu wana malalamiko. Don't see people who, yani wale wamekutangulia. Hallelujah. Usiendelee kuona wale wamekutangulia. Yawezekana walizaliwa mbele yako ndio maana wamekutangulia. Ukweli wa maneno ni kwamba walizaliwa mbele yako. Kwa hivyo subiri, siku yako inakuja, maana kila mtu ako na siku yake. Haleluya. Mtu anaweza kuwa anakutisha, anakuania, anakuyeyusha moyo wako mpaka unakosa subira, unakosa imani ya kungojea. Na mtu anakuambia hauoni tumeenda ng'ambo tumerudi, sisi tunaruka hapo mawinguni. Yani mtu ametokea na utisho na kutisha, lakini kumbe alizaliwa mbele yako kabla haujazaliwa. Kwa hivyo jipe moyo mkuu, usubiri wakati wako unafika. Wewe nawe utapaa mawinguni, wewe nawe utapandisha magorofa, wewe nawe utaishi maisha, maana wewe muda ndio haujafika. Haleluya. Hatuwezi kuwa tunatoshana wote hapa. Haleluya. I am now 49 years old. Sasa mtu niliye na miaka 49, nikianza kumyeyusha moyo kijana kama yule wa miaka 18 ama 19, zinamshinda na 30 years. The moment atafika my age, anaweza kuwa amefanya makubwa kuliko mimi. Kama unaamini hiyo sema amina. Bwana asifiwe. Mtu mwingine alikuwa anatisha huko juu, anasema sasa nyinyi angalia, yani alikuwa anashusha wengine moyo, anawayeyusha, lakini nilipoangalia alizaliwa mbele yao. Hallelujah. I want to make this point clear. It doesn't matter how long you live, but what matters ni what you have done na hiyo miaka yenye umeishi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naomba Mungu akufunue akili na Mungu akuonyeshe na kukuongoza vizuri, so that you use your years well. Utumie miaka yako vizuri, utumie umri wako vizuri, kwa sababu haijalishi miaka utakayoishi, lakini itakayojalisha ni kile umefanya na hiyo miaka yako. Piga Yesu makofi useme amina. Mtu mwingine alikuwa anajitapa pale, nimefanya kazi serikali hii, nimefanya kazi miaka mingi, nimetembea miji mingi Kenya hii, nimeishi hapo, nimezunguka. Lakini ukiangalia huyu kweli ni mtu anakuambia amefanya kazi for 48 years. Kweli? Si angekuwa hata amejenga kachoo ka permanent pale ashtue. Unajua, if you cannot build a permanent house, shitua na kachoo, then ukaweke pale kwa geti mahali watu wanapitia. Kwa wale ambao wanaishi kwa njia, kapandishe hapo karibu na njia, katengeneze, alafu upake rangi. Hallelujah. Somebody told me, another professor mwenye alinifundisha katika chuo cha Biblia, kasema, if you cannot do greater things, do smaller things but in a greater way. Utakutana na wengine hapo kwa njia. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. You can do smaller things in a greater way. Nilikuwa na shauri mshirika wangu mwingine ya kwamba ninajua kujenga permanent, tutaomba Mungu atakusaidia. Unataka kuishi a self-contained house. Yes, your time will come. Sasa go and convert your semi-permanent into a self-contained.
Kamwambia, unaona ile bedroom yako eh? Ambia mzee alete tofali, alete simiti, utengeneze kakyupu pale kwa bedroom, uweke bathroom hapo, uweke kila kitu hapo kwa hiyo semi yako, utengeneze ka septic hapo nje. Sasa utishie maisha hapo, ukiingia ndani wakikusubiri utoke nje hawatakuona. Yani if you cannot do greater things, you can do smaller things in a greater way. Mpe Yesu makofi, haleluya. Kwani si hata wewe utakuwa na self contained hapo ndani, utakuwa na bathroom hapo ndani na kila kitu. Wewe ukiingia, unajua wengine tunaishi maeneo pa mahali ambapo hakuna usalama sana. Ukiingia unahofia kutoka nje, na choo zetu ziko mbali huko, tena utaenda kwa tochi. You can convert your semi-permanent into a self-contained for the glory of God. Pigia Yesu makofi, haleluya. Napenda kusema hivi, kwa nini tunatofautiana ama kwa nini hatufanani kimafanikio? Ninapomalizia sema amina, haleluya. Kwa nini tunatofautiana ama kwa nini hatufanani kimafanikio? Halo, unavyoniona hivi hatulingani na wewe, pengine uko a step ahead, hatutoshani. Ukiona hivi vidole yangu vinatoshana. Mwingine alisema kwamba beauty is explained in diversity. Lazima munene awepo, mfupi, munono, mwembamba. Hiyo ni beauty ya Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Kwa nini? Number 1, hatukuzaliwa siku moja wote. Tukizaliwa siku moja wote alafu tufe siku moja wote, dunia itabaki bila mutu. Si you can reason hivyo namna hiyo. Hatukuzaliwa siku moja wote. Maana tukizaliwa siku moja wote alafu safari yetu ikome siku moja wote tufe, the world will remain without a human being. Na hiyo si mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ulizaliwa mbele yangu, kimbia umri wako, kimbia mipango yako, kimbia mafanikio yako. Niachilie mimi nikuje, niambie jipe moyo mkuu, maana nitafanikiwa, nitakupata, tutapatana mbele. Mpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Point number 2, hatukuitwa siku moja wote tena katika mazingira moja. Kama sisi watumishi wa Mungu hatukuitwa siku moja tena, hata kuitwa kule tumeitwa, hatukuitwa kwenye mazingira moja. Sijui kama utanielewa. Kwa hiyo mimi katika profile yangu ninaandika kwamba nilikutana na Yesu at the age of 7 in the Sunday school. Na ninaona profile zingine. Jana tulikuwa na regional AGA, na katika ile booklet yetu niliona historia nani profiles za watu zimeandikwa. Nikaona kumbe watu wengine hata waliokoka mwaka wa 2000. Bwana asifiwe. Na watu waliitwa mazingira mbalimbali. Kuna wale waligonjeka wakiwa katika kitanda chao cha hospitali, wakiwa wamehubiriwa ama wameombewa, wameambiwa sasa between you is life or death. Na madaktari wakati mwingine ninawapenda, wakiona huyu mambo yake labda inaweza kubadilika, wanasema itia huyu mtu mchungaji amuombee. Hello. On your sick bed. Watu wengine wakaenda wakaombewa hapo, na kumbe Mungu akafanya muujiza akawaponya from their sick bed. Hallelujah. Mazingira mbalimbali.
Mbalimbali. Wengine waliponea chupuchupu ndio akaweza kukutana na Yesu. Kuna wale waliokubali wito kiurahisi, ila wengine walikubali wito kimanusura. Walinusurika tu. Wengine wamenusurika ajali, wamenusurika mauti, wamenusurika kifo. So when you see hao watu wamefanikiwa kihuduma, inategemea na vile wamejitolea kihuduma na vile wametembea na Yesu. Kila aliyekutana na Yesu amefanikiwa kulingana na vile alikutana na Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Wengine wamenusurika mauti au hatari fulani ndio iliwasababisha wakaitikia wito. Haleluya. For the interest of time, kwa sababu naona muda wetu ambao umekimbia sana, ningeshiriki na wewe ushuhuda wangu vile nilikutana na Yesu, sio vile ulikutana na Yesu. Na ndio maana naambia wengine, ukiona ninajitahidi namna hiyo, ni ile nadhiri niliweka na Mungu wangu wakati nikikutana na yeye. Pendo wangu, nakwambia umekulia kanisani, wakenera kanisa kukurugo Sunday school, lakini nakwambia kuna utofauti, kuna wito uko mbele. Na vile Mungu atakuita sio vile alivyoniita. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nisungumze na wewe tu kimuktasari, niseme kuna nguvu katika nadhiri. Wakati unaweka nadhiri na Mungu, kuna nguvu katika nadhiri. Mtu ambaye ameweka nadhiri ni sawasawa na mtu aliyekula kiapo. Huyu ni mtu hatari sana, na ni mtu hatari wa kudili na yeye. Ninaamini ya kwamba kila anayenitazama hapa leo ana nadhiri ameweka na Mungu wake. Haleluya. Huyu mtu aliyeweka nadhiri, sema amina. Yule mtu aliletwa kwa Yesu alikuwa amelala kitandani, tena amepooza, kumaanisha hangeweza kutembea peke yake, lazima abebwe. Are you getting me? Yule mtu aliletwa kwa Yesu alikuwa hawezi kutembea peke yake, alikuwa amelala kitandani na alikuwa amepooza, hawezi kutembea, yani hana uzima, lazima abebwe. Haleluya. Hata ninaona watu, kuna watu wa makundi mawili hapa. Kuna wale wamelala vitandani, kuna wale hawawezi, kuna wale wamebebwa. Yani lazima mtu awabebe ndio wafanye kitu. Lakini mchana wa leo ninaleta neno la matumaini la kusema jipe moyo mkuu. Yawezekana ufanye peke yako, yawezekana uinuke peke yako, yawezekana utembee peke yako. Mchana wa leo ninakuletea Yesu anayeweza kukuinua. Haleluya. Sasa hao watu wawili wa makundi mawili Yesu anadili nao kitofauti. Sikiliza ninapomalizia. Wale watu waliomleta yule mtu, yani katika scenario hii tunaona watu wa makundi mawili, waliomubeba yule mgonjwa na wale wenye kubeba. Halo. Sasa hao watu Yesu anadili nao vitofauti. Number 1, anamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Maana yake umepona. Halo. Halo. Anamwambia jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako, kumaanisha umepona. Na wale wenye kumubeba hakuwaambia chochote, ina maana hawakupata muujiza sawa, hawakulingana, maana yeye ni mgonjwa na wao ni wazima. Do you see a difference? Hakuambia wale kitu chochote.
Yeye alinyamaza, maana wao ni wazima. Halo, nimebeba ujumbe wa watu wawili leo ndani ya nyumba. Kuna wale wamekuja wakutane na Yesu na kuna wale hawana haja ya kukutana na Yesu. Maana hawana haja ya kukutana na Yesu kwa sababu shida yako sio shida yake. Are you getting me? Watu wanakuja kanisani, wengine leo wamesema, Mungu ukinisaidia leo nifike kanisani, ugonjwa huu nisirudi nao, shida hii nisirudi nayo, mashaka haya nisirudi nayo. Na kuna wale wamekuja ili wakutane na mtu hapa wasalimiane, hata apate namba yake ya simu. Kuna yule amekuja tu kutembea, kuna yule amesema leo nitaingia nione fulani anaenda wapi. Ninasema mchana wa leo ukutane na